Neno la Uhuru ni nyundo, oh ni nyundo. La Uhuru ni nyundo, oh ni nyundo. Kuna mambo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa nne alionya jamii yake ya Wakikuyu. Mheshimiwa Muigai Uhuru alionya jamii yake ya kwamba msijaribu kucheza na moto, ya kwamba mtateketea. Jamii ya Mlima Kenya hawakumsikiza Mheshimiwa Rais wa nne Uhuru Kenyatta Muigai. Lakini hatimaye jamii ya Mlima Kenya wanajiteketea wao wenyewe pole pole. Wanakumbuka usemi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wanalia mayowe wakipiga kelele kila upande, wakisema afadhali Mheshimiwa mlevi Uhuru Kenyatta kuliko mtakatifu Rais William Samoei Arap Ruto anayekula mwili wa Yesu Kristo kule mbinguni, anakuja kutekeleza jukumu yake ya urais hapa Kenya, kisha jioni anapaa moja kwa moja kuelekea katika kwenye baba yake kule makao maalum Yerusalemu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Tazama haya matokeo.
We believed as Meru MPs that number two is supposed to take that place of number one. So we signed on strength that Kindiki is going to be appointed as a DP. But from the time we passed that impeachment, things are not as they were. There is a lot of lobbying from various sectors of societies. A number of tribes, communities are lobbying to have their own to be number two. I'm concerned because you see now we are hearing of somebody like Irungu Kang'ata. They're even calling us, they are robbing us to support them. There is also a majority leader, Kimani Ichung'wah. There is Anne Waiguru. The women caucus of governors, they are up in arms, saying that according to the speech of William Ruto, president, he had promised them that the next deputy president will be the woman, will be a woman. They are also mentioning GLADYS Wanga, and also sometimes they even bring the name of Raila Odinga in the scene. So when they bring all those things in Kimeru, is what we say, mambura ya kugia nyenje. Eh? Mambura ya kugia nyenje is not straightforward as it was. So I'm so much concerned that there are those other players who have come in the scene. See? So it shouldn't be as that rumors and as it was at that time, because he was number two. Let number two take.
Hao ni wabunge kutoka kule Mlima Kenya, wameanza kilio mapema. Hawa wabunge ndio walitumika kumdharau, kumgandamiza, kumkanyaga, kumdhalilisha naibu rais Rigathi Geoffrey Gachagua. Ndugu yangu, kuna mambo mengi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alionya viongozi kutoka Mlima Kenya na kuambia kwamba kuna baadhi ambapo wanachaguliwa kwa sababu watakuja kutumika kumaliza umoja wa Gema. Na hatimaye yale yote Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anasema yote imetimika. Ndugu yangu, kuna baadhi wabunge walikuwa na ufisadi zaidi, lakini walioshwa na Daktari Rais ndugu wa Yesu Kristo William Samoei Arap Ruto, rais wetu wa tano, wakakuwa meupe kama theluji. Leo hii wengi wao wanajuta ya kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kuchaguliwa kwenye ofisi, mambo ilianza kuenda mrama, mambo ilianza kuenda segemnege kule Mlima Kenya kwa mambo ya kumkejeli Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta mzee marehemu, na wakaenda zaidi hadi kumibia Uhuru Kenyatta na mamake mbuzi na kondoo, hadi wakatamuka ya kwamba tutakata shamba zake ili tugawane kama jamii ya Wagikuyu. Ndugu zangu, kwa nini leo wanajuta? Aliyekuwa waziri Moses Kuria, aliyekuwa waziri Moses Kuria alisikika akisema maguta maguta wakati walivamia shamba ya Uhuru Kenyatta. Leo hii Moses Kuria hanatamani influence wa jamii wake wa Kikuyu kwa sababu ametelekezwa kama mke aliyewachwa na mume. Hana ofisi ila anapambanya pambanya kando ya rais.
kama msaidizi. Kuna nini Mlima Kenya? Unajua Rais William Ruto ni mweledi wa kisiasa. Alichukua viongozi wote wa Mlima Kenya akapiganisha wote pamoja. Kila mtu amini mwenzake, kila mtu apendi mwenzake. Hapo ndipo alipata njama maalum ya kusambaratisha umoja wa Kikuyu. Alipata nguvu ya kusambaratisha nguvu ya jamii ya Gema Community. Hapo ndio tunapata Mlima Kenya East na Mlima Kenya West. Ndugu yangu, waliopewa jukumu maalum ya kumbandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Meru, Embu, Tharaka na baadhi ya sehemu chache, ya kwamba wakidhani Gachagua akiondolewa kiti ya naibu rais italekezwa moja kwa moja kwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa kindani wa Jamhuri wa Kenya. Lakini mambo ni tofauti leo hii baada ya ile mswada ya kuondolewa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa ofisi kupokelewa na kujadiliwa na kuamuliwa na wabunge na kupigwa kura na kupelekwa katika kwenye bunge la seneti. Sasa hivi mambo ni tofauti Mlima Kenya East. Walidhani ya kwamba Gachagua akiondolewa watapewa kiti hicho, lakini sasa hivi wanalia ya kwamba wanasikia jina ya Anne Waiguru, na sasa hivi ndio wanakumbuka ya kwamba kuna wakati Mheshimiwa Rais William Ruto alitamka ya kwamba kiti hicho ikiondolewa kwa mwanaume inaelekezwa moja kwa moja kwa binti ama mama. Hapo ndipo Anne Waiguru jina lake inapatikana. Hapo ndipo gavana wa Homa Bay GLADYS Wanga anapatikana jina lake. Usisahau ya kwamba haliahidiwa ya kwamba kiti hiyo inafaa kupelekwa Mlima Kenya East. Wao ndio walianza vita ya kufuruga Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Leo hii mambo ni tofauti. Wanajiuliza jina ya Mheshimiwa Raila Odinga imelitoka wapi? Kuna manunguniko hapa na pale, kelele kando ya barabara ama kwa korido ya ofisi ya Mheshimiwa Rais. Kuna wale wanaimba, kuna wale wanashangilia, kuna wale wanapiga makofi na kuna wale wanaosha vyombo wakiita jina la Raila Odinga ya kwamba ni wakati maalum mwafaka kiti hicho kurudishwa kule Nyanza. Je, walijua ya kwamba wao ni chombo ya kutumika kuondoa kiti kwa mikononi mwao? Jamii ya Wagikuyu, jamii ya Gema, ni nyinyi mwenyewe mumetumika kuondoa kiti chenu muliopewa na Ruto, kisha sasa mnalilekeza kwa mkono ya Wajaluo. Ndugu zangu, kuna msemo mmoja wahenga walisema, ningepata wahenga ningewauliza leo, ya kwamba mtoto akililia wembe mpe. Jamii ya Mlima Kenya walililia wembe ya kwamba wanataka kumunyoa Gachagua bila maji. Ruto ni nani akawapa wembe wanyoe Gachagua? Kisha baada ya kuonyoa Gachagua akaambiwa sasa kazi yenu ni nzuri, lakini kiti hichi tunapeleka moja kwa moja kwa mikono ya jamii tofauti. Je, yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitabiri inafanyika mia kwa mia? Walionywa jamii ya Gema ya kwamba msicheze na William Ruto, ya kwamba ni mwanasiasa hatari, tena ni mwanasiasa anajua kucheza kadi. Ukijaribu kusema we ni rough, atajua jinsi atakupanga. Hatimaye Ruto rais amepanga jamii wa Kikuyu wote kwa mfuko yake na wote wametoshea. Aliyekuwa defender tari ni naibu rais Geoffrey Gachagua, lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua amemalizwa na Wakikuyu wenzake. Je, Wakikuyu mlijua ya kwamba mnatengenezea ODM nafasi kukuwa deputy president ya William Ruto? Hamukujua, lakini tayari mmeshaona dalili ya mvua ni mawingu, ya kwamba kiti cha naibu rais inaelekezwa moja kwa moja kwa chama cha ODM, na mambo ni mawili, aidha Mheshimiwa Raila Odinga ama Mheshimiwa Governor Gladys Wanga. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Asanteni sana.